Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Vwawa mkoani Songwe, Mchungaji Amoni Tuloline Mwashitete amewataka wananchi kuhakikisha wanajiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kuchagua viongozi bora kwa maendeleo yao kwenye chaguzi zijazo, akidai Chama cha Mapinduzi CCM hakina kibali cha kuongoza tena taifa la Tanzania. Mchungaji Mwashitete amesema hayo wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Ichenjezi ya mjini Vwawa mkoani Songwe, ambapo amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwaletea wananchi maendeleo, hivyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu lazima waungane kuichagua Chadema, akihusisha na hali halisi ya maisha ya wananchi kwamba yamekuwa magumu na maendeleo ya kusuasua katika nyanja mbalimbali.
Hatuna barabara, maji tunasikia redioni, maji tunasikia redioni, barabara tunasikia kwa wengine, hatuna masoko ya maana. Leo wanawinda hadi kamnada kakule wakahamishie sehemu nyingine. Yaani sisi ndio juzi juzi hapo walitaka wahamishe hospitali ya wilaya iende jimbo la Mbozi. Waliposikia tumenyaka hiyo taarifa wakaanza kupata shida. Tukamuuliza mbunge, hivi kazi yako kule bungeni huwa ni kuishangilia serikali tu? Kwa nini huwatetei watu wako? Mwajiri wa mbunge, mwajiri wa diwani, mwajiri wa rais ni wananchi anakotokea.
Selemani Mgala ndiye katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Vwawa anasema Chadema ina hoja lukuki za kuendelea kuwaelimisha wananchi kuwa CCM haifai, kwani imeshindwa kuwaletea maendeleo watu wake.
Tuna mambo mengi ya kuelezea, kwa sababu nakumbuka wakati tuko tumeshika mamlaka ya mji tulifanya vitu vingi sana. Wakati tunaingia madarakani kushika mamlaka ya mji wa Vwawa, tuliwaahidi vitu vingi sana wananchi wa Vwawa. Tukawaambia hivi, tukishika mamlaka ya mji tutakuwa na vitu vya kufanya, kwa mojawapo kutafuta gari aidha trekta la kubeba takataka za mamlaka ya mji wa Vwawa. Na ndipo tulifanikisha tukiwa chini ya mamlaka ya mji wa Vwawa. Lakini sasa tuna mambo mengi ya kusema. Wameshika kuanzia mamlaka mji wenyewe wao wenyewe na halmashauri wao wenyewe, hakuna cha trekta, hakuna cha gari kubeba takataka, matakataka yamejaa katika mtaa, mji wa Ureki ujumla. Barabara zina mashimo chungu mzima. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuzungumzia kwa sababu wameshindwa kazi kwa jumla, hususan kuanzia mbunge mpaka halmashauri mpaka mamlaka ya mji wameshindwa kazi.
Huu ni mwendelezo wa mikutano ya hadhara ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Vwawa mkoani Songwe, ambapo dhamira ya Chadema katika jimbo hilo ni kutembelea kata na vijiji mbalimbali katika jimbo hilo, kuendelea kuelimisha wananchi kushiriki kujiandikisha ama kuhuisha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kupata haki ya kuchagua viongozi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwakani 2025 kote Tanzania, ambapo Chadema inaendelea kunadi sera zake kwa wananchi na kuwaomba wananchi kuichagua Chadema kwenye chaguzi zijazo, ati ili kuunda serikali imara, chama hicho kikikosoa uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Chama cha Mapinduzi CCM na uongozi mzima wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Nikiarifu kutoka hapa Vwawa mkoani Songwe, mimi ni Josias Nkala.